Selous TV, tupo pamoja.
Matokeo yanapatikanika, cha msingi ni maandalizi. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Simba, naye Simba amejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo atakayekuwa amejiandaa vizuri zaidi ndiye atakayepata matokeo. Lakini si maandalizi yetu sisi ya kuleta kwa ajili ya kupata alama tatu kwa ajili ya mechi ya Simba.
Tutegemee kama kuna mchezaji yoyote labda atakosekana mchezo wa kesho.
Sina mchezaji ambaye atakayemkosa, wote wazima wa afya, kwa sababu wachezaji wenyewe kwanza wanaitaka mechi. Yaani wachezaji wenyewe wanaitaka mechi ya Simba. Yaani katika mechi ambazo wachezaji wengi wanazitaka ni mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini kwa mechi ya Simba ilipofikia hakuna mchezaji ambaye atakayetaka kujivunja, kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo naamini wachezaji wote Mungu wazima.
Mimi nitaka niongeze mwalimu, mechi iliyopita walikosekana wachezaji wenu wawili ambao ni kati ya wachezaji muhimu sana. Kati yao ni pamoja na Habibu Kyombo. Wamesharejea kuungana na kikosi au bado tunaendelea kukosekana katika mchezo wa kesho?
Kwa wote wapo. Wote wapo wamesharejea nao. Kwa hiyo kesho mwalimu ataangalia anahitaji nani anaitwa kucheza na anatakiwa kucheza. Kwa hiyo baada ya mechi mke uwanjani mtaona tu kabisa yule anahitajika yupo au hayupo.
Tunakwenda kukamilisha msimu. Unaizungumziaje safari ya ligi hii msimu huu?
Na safari kiukweli ilikuwa ni ngumu. Hakuna mtu ambaye amini kama ligi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo watu waliojiandaa vizuri ndio wako sehemu salama. Sisi kama timu, kama kuna sehemu tulikosea ndio hapa sasa tuko kwenye mazingira kama haya, lakini naamini kwa timu ilipofikia hapa tunajipanga kwa msimu unaokuja ili mwaka ujao tupate kurejea ligi kuu tena. Kama tunajua tumekosea wapi, tutarekebisha makosa.